Ya kuongezea, ndio ukisonga mbele unasonga na sisi. Vijana hoye! Vijana tunaelewana? Na mimi nasema hivi, nasema hapa nikiwa mbele yenu, this is not about politics, kwa sababu mi naona watu wengi wanaongea mambo ya bure ya siasa. This is not about political parties. This is not about politics. This is not about the next election. This is about this generation and the next generation and the future of our country. For a very long time, everything we do is about politics and about the next election. And that is why we never succeed. This time round, we are running programs that are not about politics, that are not about the next election. We want to focus on how to move Kenya to the next level. And I am confident that we are going to move this country to the next level. As we do this, tunajua ya kwamba we are focusing on the people of Kenya because the people of Kenya is the biggest asset, is the biggest resource that we have. Ile rasilimali kubwa tuko nayo ni watu wa taifa letu la Kenya. It is more than gold, it is more than silver, it is more than oil, it is more than everything, the people of Kenya. Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwaeleze vijana. We are spending more money in matters education. Na tunasomesha wananchi wa taifa letu la Kenya kwa sababu that is how we sharpen our human capital. That is how we empower our communities and our society and our nation. Nikiongea na nyinyi leo hapa, 30% ya pesa zote za Kenya zinaenda kwa elimu, kusomesha watoto wetu, kufanya training, kufanya skilling na kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. And I want to assure you that we are going to make sure that no Kenyan, no young person, no child in Kenya is left behind as we train, as we teach all our children. It is the reason why in the last 3 years we have built 23,000 new classrooms. In the last 3 years, we have hired 100,000 teachers. In the last 3 years, we have rolled out a new student-centered model that makes sure that bursaries, that scholarships are distributed on merit, making sure that no child in Kenya is left behind. And that is why we need to move together. Na sababu tunatumia pesa nyingi kusomesha Wakenya, pia we must think and we must plan on what happens wakitoka shule, what happens wakitoka university, what happens wakitoka college. And that is why in this administration we have a deliberate, intentional plan on how to engage young people when they get out of college, when they get out of school, when they get out of university. And that is why we have designed 4 programs ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira. Shida kubwa ya Kenya mahali pote ni vijana hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Vijana wengi hawana kazi, ni kweli ama si kweli? Na kazi haiwezi kupatikana, kazi inapangwa ndio ipatikane. It is the reason why we rolled out housing. Watu wengi walikuwa wananiuliza, wewe nani alikuuliza mambo ya nyumba? Kila mtu anaweza kujenga kwake. Oh, tuko na manyumba kwetu, sijui nini, sijui nini. Mimi nataka niwaeleze the reason why we engage in housing is because any developed country that understands how to create jobs is that you invest in public infrastructure. One of them is housing, which creates many jobs. Na ndio sababu hiyo leo nikisimama hapa, tuko na vijana nusu milioni, and by the end of this year we will be having 1 million young people working in our housing program, in our markets program, and in our hostel program. Wewe ukitoka hapa uende hapa Jogoo Road, Utakuta vijana maelfu wako katika program yetu ya housing. Ukitoka